Nabii akaniambia hayo unayomnyonyesha mtoto sio maziwa, ni damu. Akamwombea mtoto, akaniombea. Jumapili iliyopita ya juzi ni aliniita mahali hapa, nikatoka mbele, akaniombea maziwa, akaniambia sihitaji mtoto wako afe, nahitaji mtoto wako aishi, na kuanzia sasa maziwa ya mtoto wako yatatoka. Kweli nimeenda nyumbani, mtoto wangu akaanza kula tu vizuri, na alikuwa anateseka, alikuwa hali na maziwa yakaanza kutoka hadi mpaka kiasi ambacho naweza nikaweka kitambaa, maziwa yanatoka mpaka yanamwagika.
Piga makofi mbele za Mfalme.
Mwanzoni alikuwa yatoki,
Ndio, yalikuwa hayatoki kabisa, ninateseka, saa ingine nafanya kukamua nampa, lakini hayatoki,
sasa hivi anakunywa vizuri.
yanatoka mpaka yanamwagika. Na Ijumaa juzi nilifanikiwa kumpeleka kliniki, mtoto huyo alikuwa na kilo 5 tu, lakini juzi nimempeleka mtoto wangu anao kilo 9.
Piga makofi mbele za Mfalme.
Wow, yes.
Hujamshangilia Mungu bado, mshangilie bado Mungu. Yes. Usilie, usilie, usilie. Hapa ni machozi ya furaha.
Mpaka nesi akaniuliza unampa nini mtoto, mbona sasa hivi amebadilika? Nikamwambia simpi kitu. Akaniambia usinifiche, unachompa mtoto endelea kumpa, na mimi simpi mtoto wangu kitu zaidi ya maombi.
Haleluya. Ni Yesu. Wagombeza sana ambao wana watoto ambao hawana kilo. Si ndivyo jamani? Wamama, hebu tupungiane mikono hivi. Sisi wa baba tunaenda kliniki tunajua mshika mshika. Haleluya. Haleluya. Usishangae nishaipita huko kliniki nikaona vitu vya namna hiyo. Wamama wanaoteseka. Ndio.
Naomba mimi nikuulize swali.
Ndio.
Ulipokuja hapa ulipaki chochote labda wewe ukampe mtoto?
Hapana, ni neno tu la nabii ndo alinipa, akaniambia sihitaji mtoto wako afe na mtoto wako akaishi na maziwa yakatoka, mtoto wako atakuwa.
Ndio.
Na kweli imetimia.
Jamani, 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 jamani.
Haleluya.
Na kumwambia Mungu.
Kifupi napenda kumshukuru Mungu, maana Mungu wa mahali hapa ni wa kweli. Akikwambia kitu lazima kitimie. Kinachotakiwa wewe Mkristo ulioko mahali hapa ni kuishi katika neno alilokuambia Baba.
Haleluya.
Sana. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Baba amedumu kututamkia uzima sisi na familia zetu. Kweli siku ya Ijumaa Mungu amenishangaza. Tumeshinda na mwanangu salama, tumeenda kutembelea watoto yatima, tumefika hapa yuko salama kabisa. Ghafla akakakamaa, akageuza macho. Mama amemwombea, akamtamkia uzima, nikaenda naye hospitali, mpaka leo ni mzima. Namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Hebu piga Yesu makofi. Hayo ni makofi kweli kwa Bwana Yesu. Ndugu zangu. Kwa hiyo maneno gani la kuambia ndugu zetu lakini pia kushukuru
Wapendwa, mimi neno langu moja, tudumu kuwepo imani mwa Mungu. Hapa ndio kwenye uzima, maana ningekuwa nyumbani siku ile mtoto wangu huenda angeondoka. Ni neema tu. Tumwombe Mungu atupe kibali cha kuwepo imani mwa Mungu.
kabisa?
Amina.
Yaani kwa lugha,
Kanisa. Shalom wana wa Mungu. Mimi napenda kwa kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Kwanza nilikuja mahali hapa, mwana wa Mungu yeye mwenyewe aliona kwamba matatizo nilikuwa nayo na kuona kama watoto wako wanakufanya uwe unalia, na ni kweli jambo hili nilikuwa nalo. Nilikuwa naweza kutembea wakati mwingine najikuta na waza hata nitamani nifike nyumbani, natembea tu njiani nikiongea mwenyewe, lakini baada ya kunitamkia nilichukua picha za wale watoto nikaleta mahali hapa. Baada ya kuleta mahali hapa, huyu hakika alikuwa amesimamishwa kazi na kuna sehemu alikuwa amepata akawa amepata ule ugonjwa wa corona wakamsimamisha, lakini baada ya kuleta ile picha mahali hapa, Mungu alinitendea miujiza, amepata kazi.
piga makofi.
Na jambo lingine tena, kuna mama ambaye alikuwa amezaa na mwanangu, mwanangu yeye alishakufa akamwacha na mtoto mmoja. Mjomba wake alikuwa amekatwa na mapanga. Sasa baada ya kukatwa na mapanga, walishikwa watu 10 wakawekwa ndani, wakatolewa watu 8 wakawa wametoka, waliweza kuuza mifugo yao, ng'ombe na mbuzi, wakawa wametoka. Sasa huyu akawa amebaki, na nilikuwa nimeleta picha yake mahali hapa, na mpaka nilivyokuwa naifuatilia ikawa imepotea, nikajua kwamba sitaweza kufanikiwa tena, na kila msamaha ulivyokuwa unatokea wakati wa sikukuu nikisubiria na yeye anatoka, lakini ikawa bado. Lakini Wiki iliyopita ameweza kutoka na kesi imeisha, na alikuwa amekaa ndani miaka 3. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Nishashuhudia na najua Mungu
Umesema kwa msamaha kwa kuna ndugu yako alikuwa gerezani.
Ndio.
Kila msamaha ulipokuwa ukitoka, yeye alikuwa anabaki gerezani.
Bado alikuwa bado, na ilikuwa ni kesi mbaya ya mauaji.
Lakini asante. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, unakumbuka kitu chochote ambacho Mungu alikisema juu ya maisha yako na mwanao?
Ndio, alikuwa mwana Mungu alikuwa amenitamkia kwamba huyu atatoka, kesi itaisha, na ikawa hivyo.
Amina. Na ikawa hivyo. Amen. Piga makofi.
Na hata huyo hakika baada ya kuja hapa aliweza kuona kwamba aliweza kumuona kwamba anaishi mwenyewe, na akamwambia, ni kweli, akamweleza matatizo yake yote, na akamwambia utafanikiwa kazi. Na baada ya hapo kwa kweli amefanikiwa kazi.
Labda kwa wale namba moja ambayo nayo ni kuhusu binti yake ambaye alikuwa amefukuzwa kazi kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuja hapa, Nabii William Prince baba yetu akamwambia kwamba nakuona uko peke yako una kazi. Lakini baada ya kuombewa akaambiwa kazi atapata, na baada ya maombi yale alikuja akapata kazi. Hiyo ni kesi namba moja. Kesi namba mbili inahusu ndugu yake mwingine ambaye alikuwa gerezani kwa kesi ngumu ya mauaji. Lakini baada pia ya kutamkiwa neno kwamba ndugu yako atatoka, ikawa hivyo neno. Amen. Kwa hiyo hizo ni kesi ngumu kuu mbili na Mungu amefanya. Je, kesi yako ni nini? Mwambia wana wa Mungu hapa.
Jambo la kuambia ni kwamba tuzidi kumtumainia Mungu na mahali hapa Mungu anatenda. Sijasimama kwenye kanisa lingine kuweza kushuhudia hivi kwa kweli. Sijapokea muujiza kama mahali hapa, maana nishapokea tena muujiza wa mama nilikuja naye na akapata, nikapata akapokea muujiza mahali hapa tena. Najua hii Mungu atanitendea.
Amina. Hebu tuambie unaitwa nani?
Shalom mwana wa Mungu. Mimi kwa majina naitwa Grace Manase kutoka Unganimitengo.
Je, Mungu amekufanyia nini?
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyomfanyia mama yangu. Siku ya Ijumaa asubuhi nilipigiwa simu kwamba mama yangu anaumwa sana, presha imepanda, yupo hospitalini, lakini nyumbani wameacha watu wamekusanyika kwa sababu hali yake haikuwa nzuri kabisa. Baada ya hapo nilikaa nikawaza sana, nikachukua namba ya simu nikampigia Pastor Amos. Nilipompigia Pastor Amos akafanya maombi. Alipomwombea mchana, ikafika jioni pia akamwombea. Baada ya hapo nikapiga simu usiku nikaambiwa hali si nzuri, lakini asubuhi ya jana nilipopiga simu nikaambiwa amepona kabisa, na hata sauti yake imeng'aa, anaongea, na hata leo asubuhi anatuma salamu zake, anasema Mungu awabariki wana wa nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.